Naweza shukuru rais ni chenye amefanya leo, na kulingana na chenye amefanyia mawaziri, hiyo fimbo iendelee kwa serikali na rais aone watu na competence. Kama huyu waziri mwenye unasikia nchi mzima inalalamika, Bwana Kipchumba Murkomen amekuwa na pembe ya plastic sana. Kila kukicha anatembea na pesa, ana splash huku nje, anafanya vituko zake, na tunaona kila wakati anaongelesha raia venye anataka. Lakini chenye tunamwambia rais leo amefanya kitu mzuri, na apange nchi, asitishwe, let it be based on competence, sio issue ya kusema oh, nilikusaidia siku ile nini nini. Na another thing, kama vijana tunaona hii nchi maybe rais anakazana huko national government, but huku counties kuna shida, lakini rais aruhusu raia. Mambo ikishindikana huku, tukiona magavanas mambo haiendi, aachie raia waanguke nayo, sio mambo ya kubebea mtu mzigo tena.
Tufungulie ndugu yangu, mmefungulia wengine. Mimi naitwa Mheshimiwa Moses Kuria. Sasa mmefungulia Kajwang' na mmefungulia K1.
Again, so ku like, ku comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Kuna nyimbo moja hiyo inasema, ukiinuliwa na mwanadamu, mwanadamu atakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu wewe. Yaani kama kuna mtu mwenye nimekuwa shocked wakati ametangazwa ako out ni Aisha Jumwa. Wachaneni hata na huyu sijui ni Kipchumba nani mwenye alisema ako na saa yake tu ya mkononi anayoitumia. Ni 600,000 Kenya money. Wengine tukiwa kama sisi huku tunalima kwa shamba za wenyewe ndio tupate chakula. Kiwa ushuru wetu sisi ndio unawapatia wao nini? Chakula. Hey. Kuna huyu mwanadada huyu anaitwa Aisha Jumwa. Mwenye alituambia kwamba unaona hiki kiuno hiki kina kazi yake. Yaani sisi watu wa Coast ndo hatukuwa tunapumua. Yaani sisi watu wa Kilifi ndo hatukuwa tunapumua kwa matusi ya huyu Aisha Jumwa. Utakapoinuliwa, Mungu atakapokuinua, Try to humble yourself. Zingine huwa takataka na zinanga mwana. Mliambiwa kwamba pesa zinapita, pesa ni makaratasi. Ishini na watu vizuri. Wakati Mungu anakuinua, ishi na watu vizuri. Kwa sababu huyo huyo aliyekuinua akakosa kuniinua mimi, akakosa kuinua wewe, Atakushukisha tu. Atakushukisha tu. Nakwambia nimetizama tu hivi naona Aisha Jumwa out.
Ati ho Aisha Jumwa alisema akamdharau mzee, akasema vile wana ushahidi, akasema kiuno, kiuno ninacho, ana asiye na chake nani? Unavyokifanyia kazi shauri yako, lakini kila mtu anacho. Hiyo kwa sababu ya nini kutoka kwenye chama? Because hiyo ndio kilipu moja wanaosema ndio ushahidi, wasema nilisema kiuno ni kama kumdharau baba na kimala cha bocho chuno. Sema ninacho mwenye. Na kila mtu ana chako, lakini nataka niwaambie hivi, utakavyokitafsiri hicho kiuno ndivyo kitakavyokubeba. Maana ukaenda shamba ukiinama ukilima kiuno kifanya shughuli. Ukaenda ngomani ukitesa kiuno kina kazi. Ukifanya hivi kiuno.
Kuinuliwa muna humble. Mkiinuliwa tu basi Bwana Ruto our president. Naona sasa hii ndo mwanzo mpya. Na haya yote guys yamefanyika kwa sababu ya Gen Z, vile venye walifanya, waliandamana guys. We. Kwa umri wangu hapa nilipofikia sijawahi ona kitu kama hiki. Lakini wametusaidia mahali pakubwa sana. Maana sisi kwa sisi hatungeweza na huo uoga wetu. Maana naona hawa Gen Z pia wametuongelelea hata kule kwa wamijikenda wetu. Guys, we mumesikia? Chungulia, sijui kama nasikika. Halafu niwaulize, mumepata hiyo habari ya huyu mmoja wetu anaitwa Ababu Namwamba? Ababu Namwamba mwenye sijui alikuwa na ndege anaenda wapi Ufaransa. Kwa sababu ya OMP ilipotangazwa tu.
Ndege ikalandishwa, kaambiwa bwana unashuka. Kwa hii ndege ya MP hufai kuweko. Akapigwa kibuti. Kapigwa kibuti, kabidi apande hizi ndege zingine. Haya, huyu president naye Moses Kuria, Mwenye alienda kanunua mashine ya miguu ya sijui 2 point what, kakuja kamharibu miguu. Jamani, pia naye akapigwa kibuti. Ndio huyu anang'ang'ana kulalamika, jamani mimi nifungulieni tu, mbona mmefungulia wengine? Wakati Mungu anawainua, Tujifundishe kunyenyekea. Huyu mother county wetu huyu aliacha bwanake muuza samaki. Sijui kama mnajua huo mbele. Akaacha bwanake muuza samaki, akajileta yeye na kiherehere chake. Mpaka ukaenda kukatutukania baba kabisa. Yaani baba mwenye anaweza akakuzaa.
Na ikija tena Jumanne nitapiga tena yes.
Hii saa niliyoivaa hii ni ya 6 point something. 6 point what? Saa hiyo saa yako, Ikakulishe. Hiyo saa yako uliyokuwa unatupigia kiburi nayo sisi walala hoi, ikakulishe, ikawalishe. Na nyinyi nanyi wenye mlikuwa mnatutusi sasa huku hatuna amani, ndipo kisa mtu ashachaguliwa. We shindo ukiniongea hapa, mimi niko na magari ya kuhesabu nyuma, mimi mwenyewe niko hapo katikati. Hata niza, Mimi hata niko na mabodyguard. Sisi ndio tulikufanya kwa kuwa nao mabodyguard. Umetuona tuna maana kabisa. Leo ilikuwa ni wewe nalo, wewe nalo, wewe nalo, wewe nalo. Gen Z na wasapoti mpaka basi. Na wasapoti, yani mimi ni vile tu niko mbali. Yaani siko na nyinyi kimwili huko mliko, lakini kiroho niko na nyinyi. Na wasapoti. Kwa sababu ingelikuwa sio nyinyi, president angefanya hivi. Hangetoa hawa walioenda kujijaza matumbo zao. Nasikia wengine wanalalamika sahi. Hey, huyo Kipchumba, sio Kipchumba ama ni sijui ni Kiptumu huyo. Alalamika vibaya mno. We, yani ushazoea mabodyguard sahi, kama ni bodyguard ujiandikie mwenyewe. Si pesa yetu tena zitawalisha. Si nyumba zetu tena mtazilalia. Na unaona sahi imekuwa funzo mpaka kwa hao wengine. Na mimi naomba vile alivyofanya president ateremuke mpaka huku nyuma huku. Huku nyuma huku hawa wanaokula hongo. Washenzi. Juzi natembea niko barabarani jamani, naona kabisa askari apewa hongo hivi. Apewa tu. Yaani unaona tu. Yaani hata sijui huwa wanapokea vipi. Anajifanya tu anagonga hicho kioo, anawekewa, anafunga, anaweka hapa. Pia hawa nao ni wakumulikwa. Hao umewatua. Kwanza mimi nimefurahi hasa. Maana huyu bi mkubwa wetu wa hukumu Mombasa Kilifi huku alikuwa anaturingia na matusi. Hakukuwa anajali huyu ni baba, ni mtu mzima, tunatoshana umri, alikuwa anapitia. Tusi kutusi, unatusiwa. Kwanza ukijifanya unaongea ndo unatusiwa mpaka mzazi wako. Yaani imagine, yani una imagine, Wewe ndio uliosimama, eh? Umeongea wewe, unatusiwa mpaka mzazi wako. Mzazi wako hata pengine alikufa kitambo, hana taba. Hata hayajui haya. Aenda kukuchanganya wazazi wako tena ndo anakwambia hiki kiuno hiki kina kazi yake. Sasa kwa sababu kiuno kina kazi yake, kutimuliwa nako una kazi yake. Kwa hivyo wakati Mungu amekuinua, nyenyekea. Wakati umeinuliwa, nyenyekea. Usiwaone wale wenye hawana maana. Mungu aliyokuinua wewe, huenda akainua mwingine pia. Ni siku yako tu, ni neema tu ilikuwa imekushukia. Mkatuona sisi wengine wenye tunakula sima na sukuma hatuna maana. Mkaacha wale wanaolala njaa, na promises zenu mlizokuwa mnazipromise ni kwamba Mutatutumikia vizuri, yani vilivyo, yani mbaya mbovu mtatutumikia. Mkatuacha sisi, mkashughulikia matumbo yenu. Haya, final ndo wapi? Mkalale na usiku mwema basi.